Tuliitwa twende tuone Madhe ofisi yake, Madam Agnes Kagure. Na Madam Agnes Kagure anasimama Nairobi governor. Wakati tulienda kwa ofisi, tulienda mimi na Kidero na Kinyungu.
Huyo ndio kinyume.
Yes, wakati tulienda huko tuliongea na Madhe. Wakati tuliongea na Madhe, tuliambia Madhe ya kwamba tuko na team hapa Jacaranda ambayo inaitwa Bunge FC. Na tukaambia Madhe zile shida zetu, na Madhe akubali kusimama na sisi. Na Madhe alisema atatuletea maji zenye tutakuwa tunatumia kwa hii playoff yenye tunaenda Dandora. Ndio hii maji imefika. Na tuliambia Madhe hii uwanja zetu ni mbaya, kuna players wenye hawana viatu na viatu ni expensive. So Madhe kuna viatu zenye alitununulia hapa pea 11.
Good. Clap, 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 clap.
Alinunua hapa pea 11. Captain wa team akuje.
Everybody clap.
Captain wa team Chalo kuja.
Where are you, captain?
Chalo kuja.
Stand up.
Harakisha nani captain?
Faster, faster.
Oh, captain nataka utoe hizi viatu pea pea, ukihesabu ukionyesha kamera ukiweka hapa ndio Madhe aone viatu zake zimefika. Yes. 2
Good. 3.
3 4
Very good.
5
One down.
7. Huh? Hiyo ni ngapi? Wacha rudie hesabu. 1 2 3 4 5 6.
6. Kwa mbele yetu.
Umeziona?
7,
Haya, 7
8,
8
Wewe.
9, 10, 10,
9 10
11,
11.
12, 2.
Iko sawa? Haya, makofi kwa mama.
Makofi iko mingi sana.
Haya, Madhe tena tukamwambia juu yeye pia ni mwanasiasa, lazima tucheze na pia tumuuze kwa mtaa, si ni kweli?
Uniform.
Kwa sababu ni mwanasiasa, si ndio?
Hai.
Hii ni socks 18.
Hiyo. Hiyo nimekilapu sana huyo mahali.
Haya, hii ni ya goalkeeper.
Number 1, jezi number.
Hii ni goalkeeper. Hiyo ni jezi number 1. Sawa sawa, shikilia hivi.
Wana mali safi bwana.
Weka tu hii hapa juu ya maji.
Huyu mama ni msafi sana.
Kwa hivyo hiyo ni 1, si ndio?
Hey!
Haya, hiyo ni 1, si ndio? Haya, 2. Hiyo ni 2. Oh, hiyo ni 1. Na ile ya Jagol ni ngapi? Hiyo ni 1, hii ni 2. Haya, peana huko, hiyo ni 2.
You are right, Ken.
Hao wenye hawakucheza mpira hao.
You are right.
2
3.
2.
Nyuma.
Hiyo ni 3.
We nani?
Haya, fanua hii. Peana huko.
Hivyo.
3. Hiyo ni ngapi?
One time.
Hiyo ni 4. Hey! Peana haraka haraka. Hey! Hey!
Kama
4 5. Bora tu umeconfirm ni mbili mbili unaweka hapo.
Dandora Thursday mauano. Mtu atakufa pale. All road. Dandora saa 8 sharp. Mechi imeanza. Ndani. Itaenda. Hiyo ni very important one. Hapa hatupigi siasa peke yake, talent tunalea.
Hesabu zote.
Hii bunge tunaenda hii miaka 2 hiyo Gor Mahia ndio hakuna compete na. Mdanganya. Tutakuwa tunauma.
Haya, si mnazihesabu? Hesabu.
Hata mimi mnipigie kwa
Hiyo ni ya 16, hii ni ya 18, si ndio? 17, 18. Kwa hivyo mmeziona zote. Jezi ni 18,
Socks 18.
socks 18, viatu 11. Makofi kwa mama.
Haya, weka hizi hapa ndani, alafu hizi weka hapo ndani. Ako sawa? Madhe ako sawa? Makofi kwa madhe. Yes, vitu kama hizi mmewahi ona Sakaja akifanya? So Sakaja afanye nini? Afanye nini? Afanye nini? Si mimi nimesema, ni nyinyi mmesema. Haya, sasa mimi nachukua hii nafasi kidogo kwa sababu tunataka kuendelea na vitu zingine. Nachukua hii nafasi kukaribisha captain aongee maneno mawili. Alafu after captain, coach wa team aongee maneno mawili. Alafu coach akishaongea maneno mawili, wacha tupee director Mr. Samuel Otieno aongee maneno mawili. Sawa sawa? Alafu tumalizane na players. Captain, utashukuru tu Madhe ndio ule anakuona pale. Madhe kwa kamera hapa anakuona. Kwa hivyo mshukuru tu kidogo. Ndio hiyo.
Ni ajeni. Mi kwa Madhe bana nasema tu asante. Ametufanyia kazi fiti sana. Ni hivyo tu. Aendelee na hiyo moyo moyo hiyo hiyo tu.
Asante kabisa. Haya. Ningependa kocha kuja aongee kidogo. Coach ako wapi?
Oya, yu makofi.
Kocha kuja aongee kidogo.
Coaches wetu hapo.
Yes. Wacha kocha aongee kidogo. Yes.
God is good. Kwa majina naitwa Emmanuel Ateti, mimi ndio coach Bunge FC. Mheshimiwa, tunafurahia kwa kazi nzuri ambayo umetufanyia. Si rahisi mtu kama wewe kujitolea kuleta vitu kama hizi, ni wachache, especially kwa hii industry yetu ya ball. Tukipata watu kama nyinyi, at least tutasonga mbele. Thanks, karibu tena.
Asante sana. Haya. Ndio tumalize haraka haraka kwa sababu wenye wanataka kuongea wako wengi. Siwache Samuel Otieno aongee kidogo.
Mambo mbaya.
Yes. Director mwenyewe.
Ni ajeni, ni ajeni. Bwana asifiwe kila mtu. Bwana asifiwe tena. Leo is a good day yenye si tuna celebrate. This is a good gesture from Honorable. This is a good gesture. Ametuletea hii ni viatu 11. Na hiyo ingine umesema ni socks 18. Na hiyo ya chini umesema ni nini? Uniform pia ni 10 na ngapi? Na hii maji ni ya nini ya kukunywa? Umesema maji ni ngapi? Na amesema hii maji umesema ni ngapi? Ni 2 term. Na mmesema nini tena ako nayo analeta? Asa hiyo kingine yenye ataleta pia atapatia tu Ken ataleta na hao wadozi wengine. Sisi tunashukuru and this unity.
It is very important.
Oh, this unity is very important. And I think to the representatives here, I am seeing them, they are around 5 or 7. To the representatives here, on behalf of Jacaranda Bunge FC, I won't take this for granted. And we will never take this for granted. I think going forward, maybe asimame simame na sisi, tuendelee, tuendelee, tuendelee pamoja kidogo kidogo kwa pamoja, mkuange mkirudi, mkienda, mkirudi, mkienda, mkirudi mara 5 tutakuwa tumefikiria vizuri, au sio? Vijana wako hapa wanacheza ball vizuri. Thursday watakuwa Dandora. Watakuwa hii kiwanja yote na hiyo kiwanja ingine ya huko ya hapa hii yote. Sisi ndio tutakuwa tumewasimamia, tutakuwa tumerepresent hapo Dandora. Na huko pia tunaenda kushinda tu watu hivyo vile huwa tunashinda tukaenda mbele hivyo. So the sports headquarters, the political headquarters is Jacaranda. Ukitaka mambo ya mpira ukuje Jacaranda. Ukitaka mambo ya siasa pia ukuje wapi? Jacaranda.
Kabisa.
So watu ya 2027 hapa ndio pahali pa kuanza kujipanga. Na watu ya mpira yote, ukitaka kuona the football made in Jacaranda, ukuje tu hapa. Na I'm happy that hata watu wenye wanatoka nje ya country wanakuja for benchmarking here. We are very serious people. Thank you very much.
Asante sana. Tumemalizana na team na mimi ningependa kuomba Madhe.
Ningependa kuomba Madhe, kwa sababu kuomba ishangi, si ndio? Mtu akipata gari anaomba tena apate ndege, si ndio? Kwa hivyo mimi ningependa kuomba Madhe ya kwamba kwa hii timu yetu ya Jacaranda tuko na club house. Tuko na vijana hapa wenye hawana mahali pa kuishi, na tuliwachukua tumewarendishia nyumba hapa, wanaishi kwa club house. Na hii bunge ndio inaangalia venye hao vijana huwa wanakula kwa hiyo nyumba, na hao ndio vijana wenye wanaua wanaangalia venye hiyo rent inalipwa. Ni ukweli ama ni uongo? Kwa hivyo mimi ningeomba Madhe, ndio umetusaidia, tumeshukuru mahali umefika, lakini usifike mwisho. Si ni kweli?
Nyoshe mkono kabisa.
Baada ya nyoshe tu mkono, akipata ka kitu yake kidogo anaweza fanyia vijana shopping pale ndani. Si ni kweli? Juu Madhe ni mtu ambaye anaweza. Si ni kweli? Umejua sisi hatutembeagi na watu bonoko. Si ni kweli? Na ukiona mtu anaanza kusupport Bunge FC, anajua Bunge FC, mtu mwenye ana support Bunge FC ni mtu ambaye ako na future.
Ameona ako na future.
Si ni kweli? Kwa hivyo tunaomba Madhe, unaweza simama tu na sisi, bado tuko na rent pale na tuko nao vijana wenye wanaishi pale ndani wao wanakula, na pia tuko na ligi yenye huwa tunaenda away, games zingine tunacheza home. Na kuenda away tuko na fan base kubwa, huwa tunatumia transport, players wanatumia transport, saa zingine wanatoka hapo wanaenda kucheza Kasarani. Na hiyo transport ni challenge kwetu, si ni kweli? Kwa hivyo tunaomba Madhe baada azidi tu kusimama na sisi, na najua kiongozi wake ako hapa. Bwana Ben, kuja kidogo usalimie wananchi ndio tufunge hii kikao tafadhali.
Bwana asifiwe. Tumeshukuru sana watu wa Jacaranda kwa kutukaribisha hapa.